Parents, guardians, I need education.
Ndilo shairi la wanafunzi wa shule ya msingi ya Crown City School inayopatikana katika eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma. Shule hiyo ikizinduliwa rasmi na mfadhili mkuu wa shule hiyo Paul Lucas, akizungumza na wazazi kupitia mtandao wa kijamii waliokuja kuhudhuria uzinduzi wa shule hiyo.
And secondly, to say thank you to the Christopher Meal a Day Fund, who provided the money to make this project happen. Thank you to Carol for working hard here in the UK to bring that funding to you. And to thank those working on the project in Kenya that have brought it to completion.
Akizungumza na kupeana historia fupi ya shule hiyo, mkurugenzi mkuu katika shule hiyo ya Crown City School Joshua Kisuya pamoja na mkewe Rosbella Kisuya hawakusita kutoa historia yao kufuatia safari ya kuianzisha shule hiyo ambayo kwa sasa ina idadi ya wanafunzi 365 mtawalia.
Mungu ndiye anawalinda. Wazazi wao hawanunui nguo wala sabuni wala vitabu wala viatu wala chakula wala nini, na shule yao hawajafukuzwa Januari, hata kabla wafungue shule tunalipa school fees for the whole year, kila kitu.
Hawa mnaowaona hivi ni watoto ambao naishi nao, ni watoto ambao napikia, watoto ambao naosha. Kwa hivyo nataka kuambia ya kwamba ni watoto wazuri, ni watoto ambao wako na nidhamu. Tukipungukiwa, tukifika mahali tukishindwa, tafadhali tukikuja kwenu msitutupe tafadhali, ama namna gani?
Aidha, mwalimu mkuu kati ya wakurugenzi waalikwa katika uzinduzi wa shule hiyo ya msingi ya Crown City School wametoa wito kwa wazazi kuwajibika vilivyo, kuipenda na kuchangia pakubwa ili kuboresha matokeo mazuri katika shule hiyo.
We have been celebrating around Chwele. Those parents within Chwele must have seen me moving around, dancing because of performance. Co-curricular activities. Recently, you must have heard we had a both sub-county and county competitions in music. These girls and boys you have seen here were in St. Joseph's Nalondo, and they emerged winners at the sub-county level, number 1. Crown City is a school to be proud of. Bring our learners. Teachers are here. They will mold them. We have fees which is very affordable and even pocket friendly. Please, parents, bring us learners.
We want children to be seen to have learned. For education is not meant for today. Education is meant for what? For future. As a parent, I'm happy you parents who are here today, you have chosen the right direction where your children should come to learn. Some parents, as we are talking in the 21st century, they are still waiting for the chief, assistant chief, to force them to take their children to school. They are still taking their children to school painfully. You are lost if you are that kind.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma.